Kwamba biashara ni ubunifu. Mimi kuna mahali nilikuwa nanunua keki. Kwa
Jamani, sio yangu. Sijui ilikuwa inaenda wapi labda. So, ila mama mwenyekiti amekuja. Inawezekana inamhusu. Ah, umeitwa. Sawa, inawezekana ni ya kwako. Jamani, hii keki kwanza mimi sijawahi kuiona kama hiyo. Tunashukuru sana, ni zaidi ya ubunifu. Ni zaidi ya ubunifu. Mama mwenyekiti, inawezekana kama ni mzigo wako labda utakuwa na neno.
Niliandaa special kwa ajili ya hii hafla ya siku ya mwanamke wa mfano. Ndio maana nikatumia huu mstari wa Mithali 31 niliwaambia ninaupenda sana. Unasema mwanamke huyo hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla usiku haujaisha, huwapa watu wa nyumbani kwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutoa mikono yake, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake, kama White Dogs wanavyofanya. Tunaendelea kwa wakati wako, unaweza ukaipitia. Ni mithali nzuri sana kwa mwanamke, nzuri mno, naipenda sana. Nitamkabidhi mwenyekiti, ni kwa ajili ya hafla hii, sijamwandalia Kiswahili.
Asante sana dada Elsa, asante sana. Kumbe hii keki hajamtengenezea huyu mama, amekuja kupokea tu. Eti kwa
mnashika haraka. Kwa kweli mimi keki imenishangaza. Sijaiona keki ya hivi.
sasa mimi
Yaani mithali ina maneno.